Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa madhabahu ya kifalme. Leo tunaingia sehemu ya 6 inayoitwa sadaka ya kiagano, inayoitwa nadhiri. Twende Mwanzo sura ya 31 mstari wa 6 hadi wa 16. Kwa sababu ya muda tuanzie mstari wa 9. Hivi Mungu amemnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati ule wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda au wanyama walikuwa na milia milia na madoadoa na maraka maraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wa milia milia na madoadoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri, na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Raheli na Lea wakamjibu akamwambia, je, imetubakia sehemu ya urithi katika nyumba ya baba yetu? Hakutufanya kama wageni? Maana ametuuza na naye amekula fedha zetu kabisa. Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu. Basi yoyote Mungu aliyokuambia uyafanye. Twende Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24 hadi mstari wa 28. Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kusa na Hava na Hamasi na Sefarvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko, hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akawapelekea simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru, wakasema, wale watu wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba katikati yao, na tazama wanauawa, kwa sababu hawajui kawaida ya Mungu wa nchi hiyo. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko makuhani, aende akae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Basi mmoja wa makuhani waliokuchukuliwa kutoka Samaria akaenda akakaa Betheli. Akaenda akakaa Betheli, akawafundisha jinsi ilivyowapasa kumcha Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, wako watu walinyang'anywa miliki zao na urithi wao. Leo tunawanyang'anya waliotunyang'anya mali, waliotunyang'anya ndoa, waliotunyang'anya vyeo, waliotunyang'anya miliki. Tunawateka mateka katika ulimwengu wa roho. Tunarudisha mali zetu na ufalme wetu. Tangu sasa Kila mmoja wetu nampa uwezo wa kumiliki, nguvu za kumiliki, uwezo wa kumiliki, nguvu za kumiliki, mamlaka ya kumiliki na haki ya kumiliki iwe juu yako. Baba uliyesimamia agano, watu wako walipoweka nadhiri kule Betheli, na Bwana ulishuka na ukatenda, na leo tenda zaidi ya tarajio la mwanadamu, katika jina la Yesu. Watu wote tuchape makofi tuseme amen. Bwana asifiwe. Naomba punge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Makofi ya shangwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Bwana ameleta maarifa ili maarifa hayo yatusaidie kupitia neno lake. Tulipoongelea habari ya madhabahu ya kifalme, tulisema madhabahu ya kifalme lazima iwe na kuhani wa kifalme. Tumesema madhabahu ya kifalme lazima ipokee sadaka za kiagano. Tukasema madhabahu ya kifalme lazima imiliki nchi, ardhi, na imiliki na watu. Leo tunapoingia sehemu ya sita, hapa tunaona habari za mtu wa Mungu. Kisoma kitabu chako kurasa wa 18, nimeandika, nimesema baraka za kifalme zinamsubiri mtu yoyote atakayemwendea Bwana katika madhabahu ya kifalme na kuweka nadhiri, arudipo kutimiza atakutana na madhabahu pale pale anaporudi kutimiza nadhiri zake. Tunamuona mtu wa Mungu anaitwa Yakobo mwana wa Isaka mwana wa Ibrahimu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 12, Yakobo anaota ndoto. Maana yake Bwana alimuonyesha maono. Bwana akamwonyesha ngazi iliyoinuliwa juu ya nchi na ncha yake inapanda kwenda mbinguni. Bwana akamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka. Nchi hii huilalayo nimekupa wewe na vizazi vyako. Yakobo akainuka mahali alipokuwa amelala. Biblia inasema akaweka nadhiri. Akamwambia Bwana, utakaponilinda kila nitakapokwenda, kila nitakapoingia, ukanipa chakula, ukanipa mavazi, ukanipa mali, nikirudi hapa hapa nitakujengea nyumba yako, na hapa nitakutolea sehemu ya 10 ya kila kitu utakachonipa. Biblia inasema Yakobo akaweka jiwe, akaweka nguzo, akaimiminia mafuta. Maana yake akatoa yale mafuta ya thamani aliyokuwa ameyabeba ili yapate kumsaidia ukaendako. Kama yule mwanamke alivyomimina mafuta juu ya Yesu Kristo, Yesu akasema huyo mwanamke ameandaa maziko yangu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia mahali hapa inaeleza Yakobo akaendelea na safari, akaenda akafika Padalamu kule kwa mjomba wake anaitwa Labani. Biblia inaeleza Labani alikuwa ni mtu anayeabudu miungu, sio muabudu Mungu.
Yakobo anatembea na madhabahu ya Betheli aliyoijenga babu yake Ibrahimu. Ukisoma Mwanzo sura ya 12, Bwana alipomtokea Abrahamu, Abrahamu alijenga madhabahu mahali pale Betheli kwa ajili ya vizazi vyake vyote, uzao wa kifalme. Hapa tunaona Yakobo anafika kwa Labani. Miaka mingi alikaa pale, anatumikishwa kama mtumwa wa kuchunga mifugo, kama mtumwa wa kulisha kondoo wa Labani. Lakini mwisho wa yote, Mungu wa Betheli alimuonekania Yakobo katikati ya miungu ya Labani. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Yule yule Mungu aliyemwekea nadhiri, hapa tunaona anamtokea wakati Labani anamwambia Yakobo kwa habari ya mshahara. Bwana akaja katika ulimwengu wa roho, akawapanda wanyama wa Labani ili kuleta baraka za kifalme kwa mtumishi wa Mungu Yakobo. Tumesoma Mwanzo 31:9. Bwana akamwambia Yakobo, nimemnyang'anya Labani mali zake, nimemnyang'anya Labani mali zake, na hizo mali nimekupa wewe na watoto wako. Na jioni ya leo wako akina Labani lazima wanyang'anywe mali zao na mali zao upewe wewe. Sema amina. Sema amen. Punga mkono. Unapoweka nadhiri, nadhiri za kifalme, Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yakobo alimwambia Mungu, katika kila utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10. Bwana akatimiza sehemu yake, ili Yakobo naye atimize sehemu yake. Tusome mahali hapo kurasa 18. Nimeandika nikasema, madhabahu ya kifalme hubadilisha maisha ya kitumwa kwa mtu na kumpa heshima ya kifalme. Sifa njema za mfalme zinaonekana kupitia kwa watoa nadhiri. Yakobo aliingia kwa Labani akiwa ni mtumwa. Yakobo alidharauliwa. Labani alimdhulumu Yakobo mara 10 mshahara wake. Lakini hapa tunaona madhabahu ya Ibrahimu, madhabahu ya Isaka, madhabahu ya Betheli inanena mema juu ya yeye aliyeiendea hiyo madhabahu, anaitwa Yakobo. Kumbuka Yakobo wakati anaweka nadhiri, mikononi mwake alikuwa na fimbo tu na hayo mafuta. Lakini Yakobo, Biblia inasema Labani akabarikiwa kupitia Yakobo, mali zake zikaongezeka. Labani akatambua kwamba mbaraka alio nao hautokani na irizi, unatokana na Mungu wa Yakobo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu wanatambua kwamba kukaa na wewe kwenye biashara zao, kukaa na wewe kwenye makampuni yao, wao wananufaika, japo wewe unaendelea kuwa mtumwa. Wanafahamu. Kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 7 nasema, nikaona watumwa wamepanda farasi, watumwa wamepanda farasi, wafalme wanatembea kwa miguu juu ya nchi. Miaka 20 Labani anamtumikisha Yakobo. Kisoma vizuri Biblia, Yakobo anamwambia Labani, sasa wakati umefika, nataka niende nikayaangalie mambo yangu mwenyewe ya Mungu wa Betheli. Sema amina. Namtaja Mungu wa Betheli ambako aliweka agano. Biblia inaeleza wazi wazi, wakati wamepatana mishahara, zizi la Labani liko pale na Yakobo akajenga zizi lake upande wa pili. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana akatuma mabeberu, wakaja wakawapanda wanyama wa Labani. Walipozaliwa wakaanza kuzaa chini ya agano la Mungu wa Betheli, agano la marakalaka, agano la miria, agano la madoadoa. Ndivyo ilivyo. Wako watu walifikiria sana kwamba wanakupunja, kumbe hawajakupunja. Kutoka kwenye kupunjwa unakwenda kuinuliwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope baba, usiogope mama. Maadamu wamekupa mkataba, leo natangaza kupitia mkataba huo huo unakwenda kumiliki malango yao. Maisha yako hayamtegemei bosi wako, yanamtegemea Mungu aliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kutoka kwake sifa zake zitasikika. Labani hakujua kwamba anakwenda kunyang'anywa mali. Yeye alifikiria mambo ya mwaka jana ndiyo yale yale. Sikiliza, ukipata maarifa ya kimungu yakamwambia Yakobo, nenda kamwambie Labani kwamba sasa unaondoka kwenda kuangalia mambo yako. Wakati anaagwa, Labani akashangaa, fanya kazi bora, anaweza kaondokaje? Akampa mkataba mpya. Ndani ya mkataba ule Mungu alikuwemo. Sema amina kwa jina la Yesu. Nataka nikufundishe jinsi gani ya kumiliki. Wengi tuna nadhiri lakini hatujaanza kumiliki. Yakobo mahali pale alipojua kwamba ni wakati wake wa kumiliki, akatengeneza zizi. Nasema Yakobo alipofahamu wakati wake wa kumiliki, akatengeneza zizi pembeni mwa zizi la Labani. Mama, baba, kupitia mshahara tu hautainuka. Leo nakwambia, tengeneza zizi lako, tengeneza biashara yako, tengeneza mradi wako, tengeneza mipango yako, tengeneza kalenda yako, tengeneza maono yako, tengeneza unachokiamini. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yakobo alikaa miaka 20 hana zizi. Kuna watu mmeajiriwa, iwe serikalini, iwe kwa watu, miaka inaenda, huna mradi wako. Leo natangaza katika jina la Yesu, anzisha zizi lako, anzisha mradi wako. Bwana ataonekana shambani kwako, Bwana ataonekana mjini kwako, Bwana ataonekana dukani kwako. Mungu wa nadhiri zako ataonekana kwenye miradi yako na familia yako. Miaka 20 Labani anazunguka, Yakobo anazunguka kwa Labani. Miaka 7 ya kwanza mahari ya mke wa kwanza, miaka 7 ya pili mahari ya mke wa pili. Balaa. Unazaa watoto, una mali.
Yakobo akakumbuka Betheli, mahali pale alipoweka agano lake na Mungu wake. Akasema, Mungu wa Betheli, naomba onekane. Uliniambia nitakapokwenda utaenda nami, nitakapopita utapita nami. Bwana, onekana sasa katikati ya mataifa ili sifa zako zivume. Wangapi hawataki kuwa watumwa? Kataa utumwa kwa jina la Yesu. Nasema kataa utumwa kwa jina la Yesu. Chapa makofi ya shangwe na heshima. Biblia inasema kitabu cha Mithali 22:1, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Madhabahu ya kifalme inapopokea sadaka za kiagano, malimbuko, zaka na nadhiri, inamgeuzia mtu thamani yake. Mama, baba, wewe ni wa thamani. Twende Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari wa 24 hadi 28. Hapa tunamwona mfalme Nebukadneza anapewa mamlaka na Mungu ya kuwakamata wana wa Israeli na kuwapeleka Babeli kwa sababu waliasi sheria yake. Miaka 70 wakaondolewa Kanaani wakapelekwa Babeli. Wakaondolewa kwenye miliki yao wakapelekwa kwenye hali ya utumwa huko. Wakaondolewa kwenye hali ya thamani yao wakapelekwa kwenye kuhangaika. Bwana aliwaacha kwa sababu walimwacha. Mkristo, unapoyaacha mambo ya adili, unapoacha mambo ya utoaji wa sadaka, unapoacha mambo ya utakatifu na kumcha Mungu, unapoacha mambo ya imani na kumuishia Kristo, Mungu naye anakuacha. Watu hawa walipoachwa wakakamatwa mateka na Nebukadneza akawapeleka Babeli. Biblia inasema katika nchi hii ya Israeli wakaletwa watu wengine wasio na agano ili waikalie Samaria. Wakaja watu toka mataifa mbalimbali, utayasoma hapo 17:24. Biblia inasema basi ikawa wakati ule watu walipoanza kukaa huko Kanaani, nchi ile ambayo Mungu amempa Ibrahimu haimiliki yeye na watoto wake. Tayari sasa hawa wana wa Mungu wameondolewa, wakanyang'anywa miliki zao. Sababu ya kunyang'anywa miliki zao ni sababu ya kutokutii maagizo ya Bwana Mungu wao aliyemtokea Ibrahim pale Betheli. Biblia inasema wale watu walipoanza kukaa huko, kwa sababu hawakumcha Bwana Mungu wa Israeli, Bwana Mungu wa Israeli akawaletea simba katikati yao, wakawara, wakawatafuna, watu wakaanza kufa ovyo ovyo. Hawa sio simba wa kichawi, hawa ni simba wa Mungu. Soma Biblia. Pamoja na ilizi zao, pamoja na matambiko yao, pamoja na makafara yao, bado waliliwa na simba. Swali, kwa nini waliliwa na simba? Tunasoma mstari wa 26. Nasema kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale mataifa uliohamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi Kwa hiyo amepeleka simba katikati yao, tazama wanawaua kwa sababu hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Sema Mungu wa nchi. Huyu Mungu wa nchi ni Mungu gani? Unarudi Mwanzo 12 Bible. Wakati Ibrahimu alipopewa nchi ya Kanaani, alimjengea Mungu aliye hai, Jehova Nisi, Jehova Yire, Bwana wa vita, akamjengea madhabahu pale Betheli, ambako sasa hawa watu wanakaa hawana agano na madhabahu ya Ibrahimu, sasa wanakufa. Bwana anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli, Mungu wa Ibrahimu aliyeweka agano na akaniwekea madhabahu hapa. Nimempa nchi hii ilalayo, haitakaliwa na mataifa, haitakaliwa na washenzi, haitakaliwa na wachawi, bali wanaomcha Bwana ndio watakaokaa. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Sasa waliopewa nchi wamepoteza kwa sababu ya wao kutoshika neno la Bwana. Matokeo yake sasa ni nini? Mfalme wa Ashuru akawaambia watu, ninayo maarifa, nenda kamtafute kuhani miongoni mwa wana wa Israeli, yeye mrudisheni pale Betheli, akawafundishe watu wale wa mataifa jinsi ya taratibu za kuenenda na Mungu wa nchi ya Israeli. Mstari wa 26. Kwa hiyo akamwambia mfalme wa Ashuru akasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Masamaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amewapelekea simba katikati yao, na tazama wanawaua kwa sababu hiyo kawaida ya Mungu, kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmoja wapo wa makuhani wa kifalme, mpelekeni mmoja wapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Bwana asifiwe. Maana yake ili ukae Kanaani na kuimiliki, lazima uwe na agano na Mungu wa Ibrahimu. Kinyume chake utaliwa. Bwana wakati analileta hili neno akasema, wafundishe watu wako. Wako watu mko Shinyanga, wako watu mko Mwanza, wako watu mko Kagera, wako watu mko Mbeya, wako watu mko Iringa, wako watu mko Songea, wako watu mko kwenye mikoa mbalimbali. Mpo wale wenyeji wa mikoa ile wana Mungu wao na wana madhabahu zao hapo ulipo kwenye mkoa huo. Ndiyo maana Bwana aliwaambia wana wa Israeli, mnapoingia Kanaani, kapigeni miungu ya Wakanani, Wahiti, Wahivi, Wagirgashi, Wayebusi, muiondoe. Zoezi la kuondoa miungu ni lazima. Unapoanzisha biashara Dar es Salaam hii sio nchi yako, huu sio mkoa wako. Wako watu wa mkoa huu wana taratibu zao za matambiko. Ndio maana utasikia wanakuuliza, umeona wazee? Wangapi wamewahi kusikia hiyo sauti? Wangapi wanajua kwamba kuna watu wanajiita wazee? Haleluya. Bwana asifiwe. Hawa wanaitwa wazee, Hawa ndiyo makuhani wa madhabahu za ufalme wa giza. Wanataka uwaone, wanataka ujiungamanishe kwao, wape sadaka kwao, wape sadaka zako, ndipo wakuruhusu kufanya biashara ama kujenga. Unapoongelea simba, simba mpaka leo wapo. Ayubu 20:15 Biblia inasema amemeza mali nani? Simba. Wako watu hapa kwa sababu hamkuwaona wazee na bahati mbaya hamna Mungu wa Betheli, hamwezi kufanya biashara mkafanikiwa. Chungaji, tufanye nini? Kabla haujafanya biashara, haujajenga nyumba, haujamiliki ardhi, lazima kwanza Mungu wa Wazalamo, Mungu wa Wandengereko, Mungu wa makabila yaliyokaa hapa, ubomoe madhabahu zao, uijenge madhabahu ya Mungu aliye hai, ndipo utakuwa na nguvu ya kumiliki na kutawala. Nje ya hapo umechemka. Wengi tunaenda kichwa kichwa. Siku moja mahali hapa alikuja kijana mmoja wa Kipemba, na watu wengi mnaamini kwamba Wapemba wana mambo mambo, lakini yule Mpemba mfanyabiashara eneo fulani hapa Dar es Salaam akazidiwa. Kila akifanya biashara fedha yake haioni. Yeye anafanya biashara ya nafaka, yuko eneo moja ana ghala lake. Mwisho akafikisha madeni ya milioni 45, akajua sasa nimekwama. Akafanya mambo yake yote anayoyajua kutokana na desturi zake za Pemba, akufanikiwa. Siku moja supplier wake wa nafaka yuko Tabora, akamwambia nenda kwa mchungaji Katunzi pale Dar es Salaam eneo fulani atakusaidia. Siku moja niko mahali hapa nikamwona Mpemba na kanzu lake anaingia hapa. Akaniambia salamu alaikum, nikamwambia simjui. Ukiingia kanisani ni Bwana Yesu Kristo asifiwe, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Hakuna cha salamu walaikum wala salamu wa kushoto. Mungu wa hapa anaitwa Yesu Kristo, Yesu Kristo, mwamba wa miamba, mfalme wa falme, lazima apewe sifa Yesu wa Nazareti. Nikamwambia wewe ukienda msikitini unasema Bwana asifiwe, akasema hapana, hapa ni kanisani, tuheshimiane. Mbona usemi amina? Wakristo wengi imani ya muirindi. Nikamwambia salimia, umekuja huku. Naye akasalimia, akamwambia safi kabisa, karibu sana. Amina, amina. Akakaa na kanzu yake hapo, tunaangaliana. Kaniambia mchungaji, nina shida, kila nikifanya biashara mauzo ninauza, jioni hesabu haionekani. Akanieleza alivyonieleza. Kashazunguka, kaweka mpaka na mafuta haya wanayogawa bure bure bila msaada, mafuta ya upako haya. Kashaenda kazoa na udongo dukani, kapeleka, kapewa mimaji, kaweka kila kitu kaweka, bado hela haikuja. Cheza na Yesu wewe. Punga mkono wako juu namna hiyo. Akanieleza nikamuelewa.
Nikamwambia haujakosea njia, hapa iko njia ya kweli na uzima. Yesu leo atakusaidia, ukimwamini atakusaidia, hautaibiwa tena mali yako. Huyo Mungu muumba mbingu na nchi atailinda. Nikaongea naye kwa dakika chache, ndani nikaambiwa na Bwana, usimcheleweshe huyu. Kamwambia shika mkono wangu. Akashika mkono. Nikaliita jina la Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo, mfalme wa falme, Bwana mabwana. Yule Mpemba akaanza kuvibrate kama amewekea shoti ya umeme, mara akapiga kelele, mara akaenda chini na kanzu lake akanyoka, anasema umetuleta wapi yae? Piga makofi ya shangwe, ni habari ya kweli. Wengi mnamfahamu, tulikuwa naye hapa, tunakesha naye na nikambatiza. Badala ya kuitwa Abubakari nikamuita Baraka. Gonga makofi ya shangwe na vigelegele. Naongelea habari ya Mungu wa nchi. Wakati namuombea, wakaniambia pale dukani mwake ana mapanya buku ambaye yali sumu ya panya. Yale ndiyo tumeyaweka kwenye duka lake, ndiyo yanayochukua fedha zote na nafaka, anafirisika huyu. Nikamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni bibi fulani na bibi fulani. Muulize kila siku jioni huwa nakwenda kwenye duka lake kununua robo kilo ya mchele ama maharage. Hapo naondokana makusanyo ya fedha yake yote. Nikayaelewa hayo. Mwisho nikamaliza, nikafurumusha yale mapepo. Yule Mpemba akatoka, akakaa, jasho linamtoka na hema kama kabanwa. Yesu ni bingwa. Yesu ni bingwa. Ukipigwa kabari ujanja wote kwisha. Si mnamkataa? Iko siku. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna watu mmetupiwa panya kwenye biashara zenu. Hayo mapanya yanayochukua fedha yako leo yanakufa yenyewe kwa jina la Yesu. Catch fire. Kuna watu mna viumbe kwenye nyumba. Natangaza leo ni leo, hao panya, hao majini waliowatuma kwenye biashara yako, waliowatuma kwenye ndoa yako, waliowatuma kwenye familia yako, leo wananyukwa by power. Narudia, wamekutumia panya, wamekutumia mende, wamekutumia wadudu, wanakula mali yako. Leo hao mende, hao panya, hao mende, hao panya, hao mende, hao panya, hivyo vibuku leo vinapigwa, leo vinapigwa, leo vinapigwa. Wametumia panya, wametumia viumbe, leo wanapigwa watoke kwako. Gonga makofi ya heshima, wananyukwa. Vigeregere akina mama, waambie panya bye bye, waambie buku bye bye, waambie mizimu bye bye, yaambie majini bye bye, yaambie mende bye bye, waambie wadudu bye bye, viambie viroboto bye bye. Kila kilichotumwa kile mali yako sasa bye bye, sasa bye bye, sasa bye bye, majini yao bye bye, zibwa. Wakawaambia hawa watu hawajui Mungu wa nchi hiyo. Unapoona watu wanapeleka mitama, unapoona watu wanapeleka vyakula kwenye nyumba za mzimu, vyakula vile uliwa na nani? Yule kijana wa Kipemba nikamwambia, sasa kwa sababu umempokea Yesu, biashara yako inakwenda kufanyika. Nikamwombea na nikamwachilia.
Kuanzia hapa kafanikiwa. Baba, mama, ukitaka kufanya biashara, peleleza kwanza. Mungu wa pale ni Mungu gani? Wengi mmepoteza mitaji, wengi mmepoteza baraka, wengine mmepoteza mpaka watoto. Unajenga nyumba na amia, watoto wako wanaanza kufa. Soma vizuri hapa. Miungu ya watu wa mataifa hawa walikuwa wanaitolea sadaka za watoto, wanawaotoa sadaka, wanawachinja. Ukienda ukajenga madhabahu, kwenye madhabahu inayodai watoto wanaokaa juu ya nchi hiyo, usipoifunga utazika sana. Wokovu wetu. Ndiyo maana Yesu pale msalabani alipoitoa damu yake kama sadaka, Biblia inasema miamba ilipasuka, wale walioshikilia miambani wakatoka, nchi ilitetemeka, wale waliofungwa kwenye udongo wakatoka, makaburi yakafunuka, wakainuka watakatifu waliolala. Unaenda kufanya biashara Mbeya, eneo gani unaweka biashara yako? Ni Mungu gani wa mahali pale, ili umbomoe, ili umharibu, ili umnyang'anye, ndipo uweke madhabahu ya Mungu wako utawale na kumiliki. Nje ya hapo unaingia kwenye kinywa cha simba, unakufa. Bwana anasema nenda mkabomoe. Yeremia 1:10, Mungu anasema angalia, nimekuweka wewe, kazi yako ni kubomoa, kazi yako ni kung'oa, ili upate kujenga na kupanda. Mathayo 16:19. Bwana anamwambia wewe ndiwe Petro. Bwana anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu, milango ya kichawi, milango ya mashetani, milango ya majini haitalishinda kanisa, kwa sababu linatembea chini ya agano ya damu ya mwana kondoo. Saa ya kushindana, shindana. Tatizo umetangaziwa uhuru bila kushindana. Unataka ufanye biashara, wengine wasifanye. Watu wengi mmerogwa. Ndio maana watu wa nchi ile, watu wa ardhi ile, watu wa mtaa ule, kabla wajara wanampa Mungu wao. Huyo Mungu anayepewa sadaka maeneo na kufanyia biashara anaitwa nani? Usipompiga huyo utakwama. Yule Mpemba nikamfundisha, kamjenga kiimani, akawa anahudhuria mafundisho mpaka na mikesha. Nikamwambia nenda kampige Mungu wa bibi huyu wa Kizaramo, anaitwa Kibwengo, anaitwa Kinyamkera. Wale wale wanaopewa fedha, wale wale wanaopewa mitama, leo wanakwenda kuitapika kwa sababu wamekula mali yako, sasa wanaitapika. Lakini usipowatapisha hawatapiki. Kasome kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10. Yona pamoja na unabii wake, pamoja na upako wake, alimezwa na samaki. Kila samaki alipokwenda ndipo Yona alipokwenda. Kuna watu Mungu ananiambia maisha yenu yamemezwa na Mungu wa nchi ile mlioiendea. Nikisema nchi inaongelea ardhi, surface area unakoishi. Ukienda Iringa wana Mungu wao. Ukienda Kagera tuna Mungu wetu. Ukienda Musoma kwa Wajaluo na Wakuria wana miungu yao.
Kama unataka kuishi katikati yao, lazima uwe tayari kupambana na ngome zao. Wakorintho wa pili 10:3-4. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Iko ngome ya Wachaga, iko ngome ya Wapare. Unafanya biashara katikati yao, lazima upige Mungu anayeabudiwa kwenye masare. Ndio maana ukisoma Biblia, miungu imetajwa majina yao. Waamuzi 6:25 hadi 27, Mungu anamwambia Gideoni, kama unataka kumiliki, nenda kaangushe madhabahu ya Baali, madhabahu ya Ashera na madhabahu ya Ashtoreshi. Bwana akatuma simba. Kuna watu mmetumiwa mauzauza yamekula mali zenu. Leo naapisha, yeye aliyekunyang'anya mali leo tunamnyang'anya. Usipofanya maombi kwa maarifa ni kelele. Bwana anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli. Wakamleta kuhani wa Betheli aende akawaombee watu waliokuwa wanaliwa simba wasiliwe na simba. Kuhani wa madhabahu. Inawezekana hata wewe umeliwa, leo ninakuombea hautaliwa tena. Ukiweka nadhiri kuna faida. Leo ninaweka msingi. Eneo hili ni la muhimu sana kufundishwa kwa kina. Wengi hatujui. Namuona mtu umezika sana. Ulipojenga nyumba mambo yako yakaharibika. Ulipoweka biashara yako eneo lile paka kuharibia kila kitu. Nasema mchungaji, biashara imenikataa. Hapana, waliokukataa ni mamizimu ya pale. Siku moja nikiwa hapa nikafatwa na Wachina. Sema Wachina. Waliponifuata, kuna mfanyakazi mmoja muumini wetu anafanya nao kazi. Wamejenga kiwanda chao mkoa wa Pwani hapa. Wananiambia maajabu wanayoyaona. Watu wakiingia kiwandani wanaanza kupandisha mapepo na mashine zinaanza kukata watu. Kwa wale wa China wakachanganyikiwa. Na mara nyingi wa China, wafanya biashara wengi wa Kichina wana mungu wao anaitwa Ekti, chura. Lile chura lile. Kienda kwenye duka la Mchina unamkuta chura, yule ni mungu wa biashara. Ekti. Kwa yule chura wao kashindwa. Sema amina kwanza. Wakamwambia yule dada, tunataka mchungaji wako yule wa kwa jina la Yesu yule. Akaniambia, na mimi nikazubazuba. Sikwenda haraka. Na mimi bosi siku hizi. Yule Mchina akaamua kunifuata hapa hapa. Kaja na gari na mimi nikaona basi siwe tabu, ngoja nikatembelee kiwanda na mimi bosi. Si mnatudharau bwana. Kuna siku mtatuheshimu.
Kuhani wa kifalme lazima atambulike kwamba yupo. Walimhamisha wakampeleka Ashuru, walimrudisha. Mama, umehamishwa, utarudishwa. Nasema hawatakaa, hawatafanya biashara bila wewe, watakuita tu. Nikaenda kwenye kiwanda kile, nafika ofisini nikamkuta Mungu wao chura, na mimi nikamwangalia kama simjui. Sema amina kwa jina la Yesu. Kamkuta mezani yupo, katoa macho tu. Haleluya. Kuna wakati haya masanamu na hivyo vyura vyao vitashindwa, bali Yesu atatajwa katikati ya miongo, katikati ya madhabahu zao, katikati ya makampuni yao, litatajwa jina lisilozimia. Kuna siku hayo maji ya upako yatagoma, vitambaa vitagoma, sabuni zitagoma, jina la Yesu lipitalo majina yote litatajwa tu. Wao walifikiria mimi naenda na mimaji na michumvi chumvi, wakashangaa ninaingia mimi mwenyewe. Nikawaambia Bwana yuko hapa. Wachina wote wakaitwa ofisini kwao, shikana mikono. Sasa Kiswahili na Kichina totoro, hatuelewani. Kwa yule dada anatafsiri naye Kichina haelewi, ni Kiingereza cha kubabaisha. Lakini mwisho tukaomba, nikawasarisha kwa jina la Yesu, wakakubali. Wakaniambia mchungaji, hamna matata. Nami nikamwambia sijaleta matata, nimeleta jina lenye majibu, jina lenye majibu, jina lenye majibu, jina lenye majibu. Ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Halina tajiri, halina maskini, wala muungwana, bali ni jina linalojitetea lenyewe. Kiwanda kikubwa cha mamilioni kinatengeneza mpaka na hizi barubu. Maana barubu alinipa si barubu 300, sadaka kwa Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa Yesu. Nikaingia kiwandani. Sikujali kuna watu wangapi wanaendelea na shughuli. Watu wananitolea macho na mimi napita. Nanena kwa lugha, mfalme wa falme. Naweka miguu nikamwambia Bwana, nimekanyaga hapa, umekanyaga wewe. Hapa hakutatoka tena kufa kufa, hakutatoka tena kufa kufa, hakutatoka tena mapooza, hakutatoka tena msiba, hakutatoka tena ajali, hakutatoka kuharibu mimba, hakutatoka mabaya, hayatatoka. Mfalme wa wafalme kafika kiwandani. Mungu wao wa China na Mungu wa watu wa pwani walifarakana, hawakuelewana. Na mimi nikaenda pale nikaminya Mungu wa Kichina chini, nikaminya Mungu wa Wazaramo, wa Ndengereko, sijui wa nini, watu wa pwani chini, halafu nikamuinua Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Ayayayaya, sema amina kwa jina la Yesu. Nikaomba nikamaliza. Nilipomaliza nikamwambia hatujamaliza vizuri. Kampigia Niko, Niko anajua Kichina huyu mzee wa kanisa. Kaambia ongea na Wachina waambie watoe sadaka kwa ajili ya kiwanda, waache maneno. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Akaongea nao ya. Akamaliza. Wakaingia kwenye sefu kule ambako kuna lichua lingine. Toa hela kwanza wazitapike. Wakatoa bahasha burungutu. Hallelujah. Nikawaambia toeni limbuko, toeni sadaka. Wakanipa bahasha imeshiba, wakatoa na mabarubu na mayeboyebo.
Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. Tangu siku hiyo sijapokea simu ya kwamba kuna ajali. Sio dada yupo yule HR wao, nishamsahau. Yuko wapi? Ndio wewe. Nishakusahau, unajua hata jina lako nimesahau. Huyu hapa HR wao, huyu ndiye alinipeleka. Haya. Bado ajali zinaendelea?
Hamna ajali, hamna mapepo, yani kuko shwari kabisa.
Haleluya! Na leo kupo shwari, na leo kwenye biashara yako natangaza shwari, kwenye ndoa yako natangaza shwari, kwenye kazi yako natangaza shwari, ofisini kwako kutakuwa shwari. Walikuroga sana, leo tunawapiga. Anza kupiga, anza kupiga, wapige sasa, wapige sasa, piga panya zao, piga uchawi wao, piga uganga wao. Wewe uliyelogwa, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga walichokituma juu ya biashara yako, walichokituma juu ya ndoa yako, piga miungu yao, ya Wachaga, ya Wahaya, ya Wapare, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, tunapiga sasa, tunapiga sasa, hayo mapanya, hayo mapanya, piga sasa, piga sasa. Walikutumia hao paka, walikutumia hayo majoka, walikutumia hao simba, wanapigwa sasa. Naona biashara, naona biashara, naona biashara, naona biashara zinaachiliwa sasa. Anza kuomba, inua mikono, wanapigwa sasa. Waliokuteka, waliokunyang'anya mali, leo na wanyang'anya. Wako watu wabaya, wako watu waliokuroga, walikamata miliki yako, walikamata kazi yako, walikamata biashara yako. Leo piga sasa, watu wananyang'anywa, wanyang'anye miliki yako. Piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu. Kamata miliki yako, kamata miliki yako. Mama kamata, dada kamata. Wewe usiangalie watu, jililie mwenyewe. Unamilikiwa. Naona paka, naona mpanya, naona bundi, walikutumia mauchawi uchawi, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Ninaona watu wengi mnateswa, mmenyang'anywa miliki zenu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu kabisa, miwili, tulia. Nashuka kwenye malango. Inua mikono, inua mikono. Kuna familia mmetumiwa panya wa kichawi, wanakula mali yako, wamekula biashara yako, wamekula uchumi wako. Yakaba, piga kelele, itika panya wa kichawi. Wewe uliyetumiwa uchawi kwenye biashara, inua mikono. Wewe uliyenyang'anywa mali, piga kelele, achilia mali. Naona matajiri wananyang'anywa. Wako matajiri ndani ya kanisa hili, mmenyang'anywa mali. Leo ninapiga hiyo madhabahu unakofanyia biashara. Walichukua mikono yako, walichukua nyayo zako, leo wanapigwa, waachie mali yako, uchumi. Ulinunua uwanja, ule uwanja umefungwa na Mungu wa ardhi ile. Piga kelele kwa jina la Yesu, achia hiyo nyumba inajengwa sasa. Pale Tanga kwa Wazigua, pale Tanga kwa Bondei, ulikamatwa na miungu ya nchi ya kwenu. Banyarukoro. Kuna mtu amefungwa na Mungu wa nchi ya Dodoma, Mgogo. Walikuweka kwenye mibuyu pale Dodoma. Toka mizimu ya Dodoma iliyoshikilia miliki yako ikuachie. Agwe, agwe, mwache atoke, mwache, acha papala. Agwe, agwe, agwe. Piga kelele mizimu ya Morogoro, riamba ya Mfipa. Inua mikono, hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita. Hamjaelewa bado, mtaona. Wewe uliyekamatwa pale Katavi, kwa Katavi, Mungu Katavi, uliyekamatwa pale kwa Wafipa, riamba ya Mfipa, piga kelele, achilia riamba. Wewe Mara, toka Garangaine, toka Wamara na kuapisha. Baba, wako watu wanafuatilia kipindi hiki ndani ya televisheni. Baba, Ninaomba juu ya kila mmoja aliyeinua mikono popote alipo. Wako mlionyang'anywa ndoa, pokea ndoa zenu. Wako mlionyang'anywa biashara, pokea biashara zenu. Wako mlionyang'anywa ofisi, pokea ofisi zenu. Wako mlionyang'anywa kalama na vipawa, pokea karama zenu na vipawa vyenu. Wako mlionyang'anywa makampuni yenu, pokea makampuni yenu. Wako ambao mlinyang'anywa majina yenu, mmekuwa kama mpo, pokea majina yenu. Yoyote aliyenyang'anywa milki, leo na kurejeshea kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, fumba macho yako, tulia. Kuna wasichana watano ulikuwa umechumbiwa, ndoa yako imeyeyuka. Walipofahamu kwamba umependwa, wamekunyang'anya mme. Piga kelele, umenyang'anywa mme. Inua mikono, piga kelele. Ulipozaliwa uliozeshwa na mzimu wa kwenu nyoka. Inua mikono kwenye kona ile. Wewe uliyechukua pete na kuapisha kwa moto, ninakuapisha kwa moto wa Kristo. Unapigwa radi ya moto hapo ulipo. Kila mmoja aseme amen.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.